Mimi ya kwangu ndugu zangu ni mawili tu. La kwanza, ninapotembea ninaangalia sana mazingira yetu. Moja ya dhamana kubwa nilizopewa ni kusimamia uendelevu wa mazingira katika nchi yetu. Sasa kwa mkoa huu kuna uharibifu mkubwa wa misitu na uoto wa asili. Kwa hiyo nataka kuwaomba ndugu zangu wa Tanga, madhara ni makubwa sana. Aidha tunakosa mvua au tukipata mvua tunapata mvua ambazo hazitabiriki au nyingi mno, zinatuua, zinaharibu barabara kama ambavyo imeelezwa hapo. Lakini pia kuna athari za magonjwa mbalimbali. Kwa mambo ni makubwa sana. Mnaliona joto lilivyoongezeka. Jana Dar es Salaam ilifikia nyuzi joto 36. Hata leo tunaanza kuomba sasa watu, kama huna sababu ya kuwa nje, ukae ndani, unywe maji mengi. Lakini yote ni kwa sababu tumeharibu uoto wa asili. Tanga oye! Najua wananchi wa Tanga ni wasikivu sana. Kwa hiyo ninawasihi sana sana tuone kwamba hifadhi ya mazingira ni jukumu la kila mmoja wetu. Tusikate miti ovyo. Wakati wa kiangazi tusichome misitu yetu. Tupande miti na kuitunza ili Tanga ninayojua mimi iendelee kuwa nzuri. Tanga oye! Tanga oye! Kwa hiyo nawaomba sana sana ili wilaya ya Handeni iendelee kuwa chanzo kizuri cha chakula kwa nchi yetu na wana Handeni, muhimu sana kutunza mazingira yetu. La pili, duniani ukitaka nchi iendelee lazima watu wako wawe na elimu. Kwa hiyo nataka tena kuwaomba wana Handeni, wana Kabuku, wana Tanga, muhakikishe watoto wote wenye umri wa kwenda shule wanakwenda shuleni. Tunaelewana? Na wakienda shuleni, kama wazazi, muhakikishe mnafuatilia maendeleo yao. Usiache tu mtoto ameenda shule ukasema ameenda shule, kumbe pengine ameenda kwenye kijiwe kuvuta bangi. Kwa hiyo nawaomba, vinginevyo taifa letu halitapata wataalamu, hatutapata wahandisi, hatutapata madaktari, hata hawa wabunge hawa. Atakwenda bungeni hawezi kusoma waraka, hawezi kusoma sheria zinavyotungwa. Utakuwa na mbunge wa aina gani? Tumeelewana? Handeni oye! Lakini wakati huo huo kuna jambo moja ambalo sijui natafuta maneno mazuri zaidi ya kulieleza. Nyinyi ni wakulima wazuri, si ndivyo? Mnalima matunda. Nimeona mahindi njiani, nimeona mihogo, si ndio? Lakini pia najua kuna mifugo humu ndani. Kwa hiyo nataka niwaombe sana sana, muhakikishe kwamba watoto wadogo kati ya umri 0, maana yake kuanzia siku ambayo anatungwa mimba mpaka walau miaka 5, tuhakikishe kwamba wanakula chakula ambacho kina lishe bora. Kwa hiyo msiwape chakula tu ili mradi tumbo limejaa mkasema mtoto ameshiba. Hakikisheni wanapata mboga mboga, maharage yapo, nyama zipo, mayai yapo, matunda Tanga ndiyo kwenyewe, maziwa yapo. Ndugu zangu, tusipofanya hivi kitaalamu ni kwamba kama mtoto hapati lishe bora tokea tumboni mwa mama yake, Uwezo wake wa kufikiri mdogo. Kwa hiyo utampeleka shule, unamchapa, mwalimu anampiga, anamwambia wewe mbona uelewi? Lakini sababu yake kumbe hakupata lishe bora toka tumboni mwa mama yake. Sasa haiwezekani, sisi tunataka Watanzania, taifa la kesho, wenye uwezo mkubwa katika kila sekta. Kama ni daktari ni daktari kweli, kama ni mhandisi hasa. Lakini hata kwenye biashara, mtoto ambaye hakupata lishe bora hawezi kuwa mfanyabiashara mzuri. Hata kwenye michezo, hata kuwa shehe hawezi. Kwa hiyo ni jambo kubwa ndugu zangu, naomba tuelewane, tusilifanyie mchezo.